Lakini ukimsikiliza Tundu Lissu ana sera ambazo zinakwenda kututia moyo wa Tanzania. Kwa hiyo napenda niseme kwa viongozi mtakaoenda kupiga kura tarehe 21, tafadhali msikosee, mtuletee Tundu Lissu. Na ningependa kutoa ushauri pia, jamani, tetesi tulizonazo watu mnapigwa noti sana. Hebu msitangulize matumbo basi. Msitangulize matumbo, mtuletee viongozi bora. Viongozi wetu anayemaliza muda wake tunamheshimu sana, tunampenda sana, tunahitaji apumzike, wengine waweze kushika nafasi. Asante sana.
Na Watanzania wa Musoma hatuwahitaji viongozi wengine tofauti na viongozi wapya ambao sisi tunaamini hao ndio wanaokwenda kuvusha chama hiki na kuinua mioyo ya Watanzania, na sio mtu mwingine, ni Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti wa chama taifa. Lakini pia Tundu Antipas Lissu hawezi kufanya kazi peke yake, lazima apate makamu wake ambaye anaweza kumsaidia na ambaye anaweza kumtuma na akatumika, na sio mtu mwingine, ni John Heche Wegesa. Viongozi wetu, niombe sana, lazima mnapokwenda kwenye uchaguzi, kwanza ni washukuru kwa kutukubalia kwamba sisi kama wanachama wa Musoma mjini tunawaita kuwatuma. Tunaamini kwa kuwa tumewatuma na ninyi mtatumika. Wamesema wazee wa Musoma mjini na wametoa rai kwamba ziko rushwa ambazo zinatumika huko kwenye hivyo vikao. Acheni kula rushwa, tuleteni viongozi ambao wanaweza kuinua mioyo ya Watanzania.
Lakini pia nitoe ole, ole, ole. Tukikugundua tukaoteshwa kwamba umekula rushwa, Musoma usije. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba ya wazee jimbo la Musoma mjini, tunawatakia safari njema. Mwenyezi Mungu awabariki, mfike salama na mtekeleze kile ambacho mmetumwa na wanamsoma. Asanteni sana.
Tunamshukuru, amefanya mengi, amesababisha sisi tumevutiwa na siasa za upinzani, tunafanya siasa ya upinzani kujifunza kutoka kwake, lakini kwa sasa hivi kulingana na utaratibu wake au desturi yake, kila kitu kutuprizi sisi vijana, damu ikishachangamka au ikichemka, inatakiwa tufanye kile ambacho tunahitaji kufanya kwa umri wetu, kwa rika letu, kwa nyakati za sasa hivi za kisiasa. Lakini mtu wa kutuprize, prize, prize, kutushusha morali kwenye siasa, kwa kweli muda wake umefika mwisho.
Uchaguzi utapita, kiongozi bora atapatikana na watu tutakuwa wamoja kwa ajili ya kuijenga Chadema. Na tunatangaza rasmi baada ya ushindi wa Mheshimiwa Lissu, tukirudi hapa tunaanza harakati na mikakati za kuhakikisha tunachukua manispaa hii ya Musoma na kumpata mbunge. Makamanda Peoples, kwa sababu tunakwenda kuyapata mawazo mapya, ari mpya na nguvu mpya kwa kumpata kiongozi ambaye atakuwa ni sahihi, ni chaguo la watu, lakini pia ni chaguo la Mungu. Dhamira ya mtu haibadilishwi na fedha. Na viongozi tunaokwenda tumebeba dhamira zetu na dhamira za watu, tumeziunganisha kwa kitu kimoja, hatutabadilishwa na fedha. Kwa hiyo niwaaminishe tu kwamba hata kama ikitokea fedha zipo, hatutabadilika. Makamanda Peoples.